Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Mambo yaliyokuwa yamekufubaza Bwana ameyaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ni wakati wa kung'aa. Maisha yako yang'ae, kuwe na nuru inayoyaondoa yote yaliyokuwa yameyafubaza maisha yako. Nuru inayoondoa yote yaliyokuwa imeshusha thamani ya maisha yako. Nuru inaondoa mambo yote yaliyokuwa yameyazika maisha yako, na kuna maisha mapya ambayo Mungu anakuwa ameandaa kwa ajili yako, na sasa ni jukumu lako kuchukua hatua na kuyaendea. Ni jukumu lako kutoka mahala ulipokuwa. Yule kipofu akamsikia Kristo anapita, Bartimayo. Bwana asifiwe. Kaanza kupiga kelele, anasema mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe. Mwana wa Daudi unirehemu. Wanajaribu kumzuia, anasema hapana, leo lazima niingie kwenye maisha mapya. Na Yesu alipomwambia njoo, akajua kuna hali, kuna maisha, kuna vazi anatakiwa kulivua. Neno la Mungu nasema akaivua ile kanzu aliyokuwa nayo, kisha akamfuata Kristo. Akaondoka kwenye maisha aliyokuwa nayo ya kuombaomba, kwa sababu majira ya kuinuka na kuingia kwenye maisha mapya yalikuwa yamefika kwake. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni wakati wa kutoka kwenye haya maisha yasiyofaa na kuingia kwenye maisha ambayo Bwana ametuandalia. Ni wakati wa kutoka kwenye hali zisizofaa na kuingia kwenye zile hali zinazomtukuza Bwana. Watu wa Mungu, Mungu hafurahii dhiki kwenye maisha yetu. Yako maisha aliyoyaandaa kwa ajili yetu, na sasa anasema it is high time we take a bold step kutoka mahala tulipokuwa, kama alivyofanya Bartimayo. Bwana asifiwe, ya kwamba nalivua vazi lililokuwa limebeba utambulisho wangu, ya kwamba mimi ni ombaomba kwa sababu sioni, ya kwamba mimi ni wa kusaidiwa. Akatambua liko vazi ambalo Bwana ameliandaa, na ili aliendee, analivua vazi alilokuwa amelivaa. Hakuvulishwa na mtu, ilikuwa ndani ya uwezo wake kulivua vazi lisilofaa, kisha apokee vazi ambalo Bwana alikuwa ameliandaa kwa ajili yake. Na hii itakuwa sehemu yako katika jina la Yesu, ya kwamba ni wakati wa kutoka kwenye mambo fulani, kwenye mambo yaliyokuinamisha, kwenye mambo yaliyokufanya ulie, kwenye Wakati Musa anashuka kutoka mlimani, Bwana asifiwe, amekutana na Mungu, mwonekano wake ulibadilika. Kilichobadilisha mwonekano ni ule utukufu wa Jehova, na mpaka wana wa Israeli hawawezi kumtazama. Kwa nini? Kuna mabadiliko yalikuwa yamefanyika kwake. Kazi ya utukufu ni kukupa mwonekano mpya unaomtukuza Mungu, unaomfanana Mungu, unaowafanana watu wa Mungu, unaofanana uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Haleluya. Ni kutoka mahala ambapo umekuwa kwa muda mrefu. Ni neno linaloachiliwa kwa mtu ambaye pengine amelala kwenye usingizi mzito. Wakati malaika anamfuata Petro, Petro alikuwa amesinzia pamoja na kwamba amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anampiga ubavuni ya kwamba yatosha kulala kwenye mazingira ulio nayo, ni wakati wa kuondoka upesi. Ni maneno yanayomwendea mtu ambaye amekuwa kwenye hali ya kufungwa kwa muda mrefu, mahala ambapo adui amekushikilia kwa muda mrefu na huwezi kutoka. Ni maneno yanayoashiria kubadilishwa kwa maisha yako kutoka katika aina fulani ya maisha na kuingia katika aina nyingine ya maisha, kutakako sababishwa na wewe kuchukua hatua. Manake hatua yako ndio itakayoleta mabadiliko kwenye maisha yako. Kuondoka na kuangaza ni kukutoa mahala ambapo umekuwa huwezi, kukutoa kwenye maisha yasiyofaa, na sasa unaingizwa kwenye aina nyingine ya maisha, to transform your life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anapomtuma Musa na Haruni kwenda kwa Farao, na anamwambia, mwambieni Farao awape watu wangu ruhusa waende wakanitumikie. Bwana asifiwe. Ulikuwa ni wito wa kuwatoa kwenye aina fulani ya maisha na kuwaingiza kwenye aina nyingine ya maisha. Is to transform your life. Bwana Yesu asifiwe. Watoke kwenye maisha ya kumtumikia Farao, watoke kwenye maisha ya utumwa, waingie kwenye maisha ya kumtumikia Mungu wao, waingie kwenye maisha ya kumwabudu Bwana, waingie kwenye maisha ya kumpendeza Mungu, watoke kwenye aina fulani ya maisha. Bwana asifiwe. Anaposema ondoka uangaze, anakuagiza ya kwamba kuna maisha unayotakiwa kuachana nayo na uingie kwenye maisha mengine. Namwambie, mwambie Farao awape ruhusa watu wangu waende wakanitolee dhabihu jangwani. Anawatoa kwenye maisha fulani na kuwaingiza kwenye maisha mengine. Waingie katika maisha ya kumwabudu Mungu, waingie katika maisha ya kumtumikia Mungu, waingie katika maisha ya kuliishi kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Na jana nilisema ya kwamba hii transformation au hii hatua inaanzia ndani. Bwana asifiwe. Inaanza na mabadiliko yanayoanzia ndani ya moyo wako. Kabla maisha yako ya nje hayajabadilishwa, kabla maisha yako ya nje hayajaingia hatua nyingine, kabla maisha yako ya nje hayajachukua mwonekano mwingine, ni lazima hii transformation, ni lazima haya mabadiliko yaanze na wewe ndani. Jinsi aonavyo mtu ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi aonavyo wapi? Ndani ya moyo wake. So ni mabadiliko yanayoanza na moyo wako. Ili mabadiliko yatokee kwa nje, ni lazima ukubali kwanza mabadiliko yaanze na Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaanze na moyo wako kwanza. Huwezi ukaangaza nje ikiwa ndani ya moyo wako hujaweza kuangaza. Huwezi. Huwezi. Matokeo ya nje yanategemea ndani kukoje. Mabadiliko ya maisha yako ya nje yanategemea mabadiliko ya mwenendo wako wa ndani. So it is a call ya kuondoka na kuangaza. Manake hizi hatua zinaanza na moyo, zinaanza katika ulimwengu wa roho unaohusisha moyo wako, na ndipo mabadiliko kwa nje yanaweza kuonekana, yanaweza kutokea, yanaweza kudhihirika. Ikiwa hakuna kuondoka kwa utu wako wa ndani, uwe na uhakika hakutakuwa na kuondoka katika maisha yako ya nje. Hatua tunazozizungumza zinaanza na hatua za ndani. Haleluya, haleluya. Anaposema ondoka uangaze, anataka uanze na moyo wako. Kuna mahala ambapo unatakiwa kushifti, ubadilike, ndipo mabadiliko kwa nje yataweza kutokea. Tumesema kuondoka na kuangaza ni kutoka katika aina fulani ya maisha na kuingia kwenye aina nyingine ya maisha inayoanza na maisha yako ya kiroho, maana ndiko maisha yako ya kimwili yanatengenezwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana mara nyingi tunafurahia sana yale mabadiliko ya nje na tunasahau ya kwamba mabadiliko ya maisha yetu ya nje, mabadiliko ya maisha yetu ya kiuchumi, mabadiliko ya maisha yetu tunayoyatafuta yanategemea hatua tutakazozichukua katika maisha yetu ya kiroho. Kwa sababu Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua zinazoanzia ndani, ni hatua zinazoanzia ndani. Na labda niende haraka haraka, ni kwa namna gani tunaondoka na kuangaza? Nimesema kwanza ni kwa kuchukua hatua. Kutoka mahali ulipo ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka mahali ulipo, kuchukua hatua ya kwamba lazima kuna hali ibadilike, kuna namna lazima ibadilike, kuna mawazo lazima yabadilike, kuna imani lazima ibadilike, kuna mtizamo lazima ubadilike, kuna hali. Haya mabadiliko yanatokana na hatua ambayo wewe unaichukua tofauti na ambayo ulikuwa nayo ulipokuwa kwenye hiyo hali. Na ujasiri wa kuchukua hatua tunao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaposema ondoka, anaposema inuka, maana yake kwenye hili neno ameachilia uwezesho, ameachilia nguvu ya kukuwezesha uchukue hatua itakayokuletea mabadiliko ambayo usingeweza kuichukua kwa nguvu zako. Ndani ya hili neno ondoka uangaze. Bwana sifiwe. Kuna uwezesho wa kimungu wa kukufanya utoke mahali ulipo, na utakapotoka mahali ulipo utasababisha mabadiliko ambayo usingeweza kuyapata ingekuwa umetumainia nguvu zako. Ni kuchukua hatua, na tuna ujasiri wakati Mungu anamwambia Petro, njoo tembea juu ya maji. Ndani ya hii sentensi ya tembea juu ya maji aliyomwambia Petro, kulikuwa na uwezesho wa kimungu uliomfanya Petro asitazame kama yale maji yanaweza kumzamisha tena, akamtazama yeye aliyesema, na alipopata huo ujasiri, maji yaligeuka kuwa sakafu na akatembea juu yake. Ya kwamba Mungu anaposema ondoka uangaze, ndani ya hili neno kuna uwezesho wa kimungu. Unachotakiwa ni kuamini ya kwamba aliyeniambia Utaniwezesha kutembea, na kisha itakuwa kama ilivyokuwa kwa Petro. Tuliangalia jana habari ya Eliya. Amefika kwenye maisha anaona hawezi kuendelea tena. Bwana asifiwe. Amepambana, amepambana, ameua manabii wote wa Baali. Bwana asifiwe. Na imefika wakati anaona kama hakuna kuendelea mbele tena. Kwake akaona afadhali nikaishia hapa. Bwana asifiwe. Akiwa katika hali ile, maana kulikuwa bado na safari mbele, Mungu anamtumia malaika. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 5 mpaka wa 8, wale tunaoandika. Mungu akamtumia malaika. Angalia, yule malaika akamletea mkate na maji. Bwana asifiwe. Akamletea nini? Mkate na maji. Akamwambia inuka ule, kwa sababu bado una safari ndefu, hujafika mwisho bado. Ndani ya ule mkate na maji kulikuwa na uwezesho wa kimungu wa kumwezesha Eliya aliyekuwa amechoka, aliyekuwa amefika mwisho, aliyekuwa haoni maisha tena mbele, na alipokula ule mkate na maji akapata sababu ya kuendelea na safari. Mkate na maji. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba neno la Mungu linapokuja ni mfano wa mkate na maji. Unapolipokea, Bwana asifiwe, unapolifanya kuwa sehemu yako, hili neno limebeba uwezesho wa kimungu. Yale mambo ambayo usingeweza kuyafanya kupitia hili neno, kwa sababu sio maneno matupu, ndani yake limebeba nguvu, ndani yake limebeba uweza wa kimungu wa kukusaidia kuchukua hatua kutoka ulipo na kwenda kwenye maisha ambayo Mungu amekuandalia. Wakati Bwana anamwambia yule mtu aliyepoza ameshushwa juu ya dari na ndugu zake wanne wamembeba. Bwana asifiwe. Angalia alichokifanya Bwana. Alimwambia inuka, jitwike godoro lako uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia inuka, simama, jitwike godoro lako. Umekuja umebebwa, jitwike godoro lako, utembee kwa miguu yako mpaka nyumbani kwako. Manake nini? Ndani ya hili neno la ondoka, ndani ya hili neno la inuka ujitwike godoro lako, kulikuwa na uwezesho wa kimungu. Na hili neno alipolipokea, ile hali ya mwili iliyokuwa inamzuia kuchukua hatua ikamwachia. Ile hali ya mwili iliyokuwa inamzuia kubeba godoro lake ikamwachia. Vile viungo ambavyo vilikuwa havina nguvu vikapokea nguvu. Miguu ambayo isingeweza kutembea ikapokea nguvu. Na alipoliamini hili neno akainuka, akabeba godoro lake na akatembea. Kwa nini? Ndani ya hili neno kulikuwa na divine power. Ndani ya hili neno kulikuwa na nguvu ya kumwezesha kuchukua hatua. Bwana anaposema ni Alishaondoa vizuizi na Bwana alishaondoa vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kati Bwana anamwita Lazaro kutoka kaburini, anamwambia Lazaro, njoo huko nje. Bwana asifiwe. Hili neno lilikuwa limebeba uwezo wa kimungu wa kupambana na mauti iliyokuwa imemzuia Lazaro kutoka. Na lilipoachiliwa, Bwana asifiwe, mauti ikawa haina nguvu. Mpendwa, neno la Mungu lina nguvu kuliko mauti. Neno la Mungu lina uweza kuliko mauti, na linapoachiliwa kwako, haijalishi mauti imetoka wapi, haijalishi imetumwa na nani, haijalishi imepitia wapi, katika jina la Yesu inaondoka, kwa sababu neno la Mungu limebeba uweza wa kimungu kuondoa hata kinachoitwa mauti. Lile neno lilikuwa limebeba uwezesho. Na kuambia kwa nini uchukue hatua ni kwa sababu ya ujasiri ya kwamba neno ambalo Bwana amelisema limebeba uwezesho kukabiliana na vizuizi vilivyokuwa vinakuzuia kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana yake nini? Utakapochukua hatua, ndani ya hizi hatua zako zimo hatua za Bwana. Utakapochukua hatua, ndani ya hizi hatua zako umo uwezesho wa Bwana. Utakapochukua hatua, sio wewe unayechukua. Kwa kawaida Petro ni nani hata atembee juu ya maji? Bwana asifiwe. Manake hatua za Petro zikageuka kuwa hatua za Bwana. Jinsi ambavyo bahari ilikuwa inamtii Bwana, bahari ikamtii na Petro, kwa sababu hatua za Petro zimegeuka, sio hatua za Petro tena, bali ni hatua za Bwana. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Wagalatia 2 ya kwamba si mimi ninayeishi tena, bali Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili kuyabadilisha maisha yako ni lazima, haijalishi hali inavyotisha, ni lazima uwe bold enough, uwe na ujasiri wa kuchukua hatua. Ujasiri ambao walikuwa nao wale wakoma wanne. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tukibaki hapa tutakufa. Bwana asifiwe. Na tukiondoka jeshi la Washami linaweza kutuua vile vile. Lakini wakapima, je, kipi kilicho bora? Tufe tukiwa hapa tumekaa au tufe tukiwa kwenye mapambano? Bwana asifiwe. Kuchukua kwao hatua, angalia ni nini ambacho kilitendeka. Wafalme wa Pili sura ya 7, ukisoma kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8, lakini natamani mtu mmoja anisomee mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Adui huwa anaogopesha sana kuchukua hatua, kwa sababu anajua ndani ya hiyo hatua iko hatua ya Mungu, iko hatua ya Mungu, iko hatua ya Mungu. Na leo kwa jina la Yesu, hatua ambazo ulikuwa umeshindwa kuzichukua, Mungu na akupe neema na ujasiri wa kuchukua hatua, maana mafanikio yako yako kwenye kuchukua hatua, na itakuwa kwako katika jina la Yesu.
Amen. Wafalme wa Pili 7.
Sura ya 7 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ya kwamba Bwana alikuwa ameshaandaa njia kwa ajili yao, na kilichokuwa kinasubiriwa ni wao kuchukua hatua. Na angalia nini kinatokea. Kwanza miguu yao ni nusu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini walipochukua hatua, neno la Mungu linasema zile hatua zao zikawa zimebeba mshindo wa Mungu mwenyewe. Hebu rudia tena.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami Kishindo cha miendo ya magari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba Bwana aliwasikizisha Washami na kupitia zile hatua zao zikawa zimebeba kishindo cha miendo. Miendo sio gari moja, ilikuwa ni miendo ya magari kadhaa, na wala sio magari ya kawaida, yalikuwa magari ya vita. Ndicho kilichotoka kwenye miguu yao. Yawezekana kwao ilikuwa tu ni kawaida, yawezekana hata hawakuona tofauti walipochukua hatua, yawezekana hawakuona chochote, lakini kwenye jeshi la Washami neno la Mungu nasema zile hatua zilikuwa zimesikizishwa vishindo vya magari.
Amina.
Hii ndio hatua yako ilivyo na maana kwenye maisha yako, mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, akawasikizisha kishindo cha miendo ya magari moja,
Na kishindo cha
Na kishindo cha nini?
farasi
Cha farasi. Yes.
kama kishindo cha jeshi kubwa.
Kama kishindo cha jeshi kubwa.
Wakaambiana,
Wakaambiana,
tazama mfalme wa
tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
amewaajiri wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane.
Oh, mpigie Bwana makofi.
Amen.
Ya kwamba ile hatua utakayoipiga ndani yake iko hatua ya Jehova. Inawezekana usione chochote, lakini iko kambi watakayojua ya kwamba hii sio hatua ya fulani, hii fulani tunamjua, hii sio hatua ya fulani, tumemjua tangu amezaliwa, tunayajua maisha yake. Oh, kwenye kambi ya adui watasema hii ni hatua hatujawahi kuisikia, hiki kishindo hatujawahi kukisikia, na Bwana anakiachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatua zako zimebeba mshindo wa Mungu, na ndio maana Mungu anakusisitiza ya kwamba chukua hatua ya kutoka mahali ulipo. Anajua alichokiweka kwenye hatua zako, ya kwamba ndio ushindi wako. Mabadiliko ya maisha yako yanategemea kuchukua kwako hatua. Hapa ndipo utaweza kumwona Mungu. Mambo yataendelea kuwa jinsi yalivyo ukisubiri mabadiliko ya kukute mahali ulipo. Mabadiliko yamefichwa kwenye kuchukua kwako hatua. Uweza wa Mungu umefichwa kwenye kuchukua kwako hatua. Nguvu za Mungu zimefichwa kwenye kuchukua kwako hatua. No matter unaiona hiyo hatua ni dhaifu kiasi gani, wala Mungu hataitumia hatua yako, atatumia hatua yake kukuingiza kwenye maisha ambayo amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako maisha ambayo Bwana ameandaa yanategemea ujasiri ulionao wa kutoka mahali ulipo, wa kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. So tunaondoka na kuangaza kwanza kwa kuchukua hatua, na jambo la pili, tunaondoka na kuangaza kwa kupambana. Bwana Yesu asifiwe. You must put a fight. Ili kuondoka na kuangaza lazima kuhusisha mapambano, mpendwa. Amesema Paulo kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, anatuelekeza ni aina gani ya mapambano tunayotakiwa kuyachukua. Amesema Efeso 6:12. Kwa nini lazima kupambana?
Efeso 6:12, neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Anasema vita tulio nayo si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka.
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Na mamlaka.
Bwana sifiwe. Yanota haya mambo, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, Sio jirani. Bwana asifiwe. Shida si huyu mtu mnayefanya naye kazi. Shida si huyu mtumishi anayewapiga vita. Bwana asifiwe. Anasema shida ni nini? Kuna moja, falme.
Falme, mamlaka
Mbili, mamlaka.
juu ya wakuu wa giza hili,
Bwana asifiwe. Kuna wakuu wa giza.
juu ya majeshi ya pepo
Kuna majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Hivi vyote vinakuzuia kuingia kwenye maisha ambayo Mungu amekuandalia. Na ili uingie, Bwana asifiwe, nimesema kwanza lazima kuchukua hatua, na pili lazima kupambana. Lazima kupambana. Lazima kupambana. Kwa nini? Kuna falme zinazokuzuia kutoka katika hali ulionayo. Si vita ya kawaida, si mtu wa kawaida anayepigana na wewe. Bwana asifiwe. Lakini kuna mamlaka inayokupinga. Authority, kuna authority, kuna mamlaka inayokupinga, lakini kuna wakuu wa anga. Bwana asifiwe. Wote wamewekwa kwa kusudi moja: usitoke gerezani ulikofungiwa, ili asubuhi yake ifike utolewe na uwawe. Wote wamekubaliana katika shauri moja: falme, mamlaka, wakuu wa anga, majeshi ya mapepo, yote yamekubaliana, wana shauri moja ya kwamba mahali ulipofungiwa, kwenye umaskini ulipofungiwa, kwenye kuonewa ulipofungiwa, kwenye hali uliyofungiwa, hakuna kutoka, uendelee kubaki hivyo. So tunapochukua hatua, haleluya, we fight. Lazima kupigana. Vyote hivi vinatenda kazi kinyume na wewe, kukuzuia. Na ndio maana mwezi huu wa sita hakuna maombi tunayaomba hapa, ni maombi ya mapambano, maana tunajua tayari Bwana ameandaa, tayari maisha yametengenezwa, tayari njia imetengenezwa, na tunajua yuko anayezuia, na tumepewa mamlaka. Hatutakaa tusubiri mtu mwingine aje atupambanie. Kwa mamlaka tulionayo, we fight ourselves.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Maana neno nasema mpingeni shetani. Kumpinga is to fight. Anataka kupita, unamwambia hakuna kupita.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Unamshindaje? Unamzuiaje? Unampingaje? Kwa mapambano. Maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga na majeshi ya mapepo yaliyowekwa kutuzuia kwenda kwenye maisha ambayo Bwana ameandaa.
Amena.
Bwana akupe moyo wa vita katika jina la Yesu, ya kwamba saa hii ya mwisho ni saa ya kupambana.
Amen.
Wakati Nehemia anajenga ukuta wa Yerusalemu, alijua hii kanuni, haleluya, ya kwamba alitakiwa kujenga ukuta, lakini kulikuwa na vizuizi. So akasema mkono mmoja utabeba tofali na kujenga, mkono wa pili utabeba silaha kwa ajili ya kupambana, ili kazi iendelee na ukuta usimame. Ikawa hivyo kwako katika jina la Yesu. Huwezi kulala usiku mzima mpaka asubuhi na kuna mambo hayaendi vizuri kwenye maisha yako, na Bwana amekwambia ni wakati wa kuondoka na kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema ondoka uangaze, manake it's a season to fight. Bwana asifiwe. Urithi unapiganiwa. Wana wa Israeli walikuwa wameshapewa ile nchi ya ahadi, lakini ili waipate, they had to fight. Ilibidi wapigane na majeshi ya Wafilisti, ilibidi wapigane na Waamori, ilibidi wapigane na Wahiti, ilibidi wapigane na Wayebusi, ndipo waikalie ile nchi, na mpaka leo bado wanapigana. The day they stop fighting, they lose their inheritance. Siku Asifiwe, watapoteza urithi wao. Watapoteza. Hakuna namna wataupata isipokuwa kwa mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyakati zote kumbuka, kuna ufalme kamili unaokupiga kukufanya uendelee kubaki katika hali hiyo ya huzuni, na hata unajitia moyo ya kwamba mimi nakwenda mbinguni, lakini Baba nataka twende mbinguni tukiwa tunamtukuza, tukiwa tunamfurahia, tukiwa tumeuona uweza wake. Uweza wa Mungu unadhihirishwa duniani, mbinguni tayari unajulikana. Ikiwa hutaushuhudia duniani, umepoteza opportunity ya kumwona Mungu anayeponya, maana mbingu tunayoiendea hakuna magonjwa. Ukishindwa kuona uweza wake wa kubariki ukiwa duniani, umepoteza opportunity ya kuziona nguvu zake. Mbingu tunayoiendea hakuna umaskini. So ili utembee kwenye kusudi la Mungu, mpendwa, chukua hatua kama ambavyo Nehemia alifanya, ya kwamba wakati mkono unajenga, mkono mwingine umeshika silaha kwa ajili ya kupambana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 5, some kuanzia mstari wa kwanza. Nini kilitokea? Haleluya. Lazima kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Lakini unapochukua hatua lazima kupambana. Kutoka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Kutoka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao.
Hata baadaye, Bwana asifiwe, Musa na Haruni wakamwendea nani?
Farao Wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa
Farao. Wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Ehe, sikiliza majibu ya Farao.
Farao akasema,
Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize, hata niisikilize sauti yake na kuwapa ruhusa mwende ili waende zao?
Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ili waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Bwana asifiwe. Ya kwamba wana amri ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na wakaifikisha kwa Farao ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi amesema wape watu wangu ruhusa watoke kwenye nchi waende wakamtumikie. Angalia alichojibu Farao. Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake?
Sauti yake?
Nimekuambia lazima kupambana. Bwana ni nani? Bwana amesema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yake imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana amesema. Lakini uko ufalme unaosema Bwana ni nani hata tumruhusu atoke kwenye gereza ambalo tumemfunga. Bwana Yesu asifiwe. Iko miungu iliyotumikiwa na baba zako na wakawa waaminifu sana kwayo, na sasa wewe umeasi, umetafuta Mungu mwingine, na sasa ni wakati wa kuondoka kwenye maisha uliyokuwa nayo uingie kwenye maisha mengine. Inasema huyu Mungu ni nani? Tumruhusu atoke kwenye himaya yetu.
Ufalme ambao nyakati zote unatafuta kumpinga Mungu ili kulizuia shauri la Mungu. Ufalme huu unaweza ukatumia wanadamu, ufalme huu unaweza ukatumia mazingira, ufalme huu unaweza ukatumia chochote, ufalme huu unaweza kutumia hisia zako, ufalme huu unaweza kutumia tu mawazo yako ya kwamba mimi nadhani ni wa hivi hivi. Bwana sifiwe. Haleluya. Hii mimi nadhani ni wa hivi hivi ni hali unaweza ukaidharau. Nyuma yake kuna ufalme kamili ulioamua kutumia mimi ni wa hivi hivi kukupinga kwenda kwenye maisha ambayo Mungu ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukaunderestimate chochote kinachotokea kwako ikiwa wewe una Mungu. Never. Hata ikiwa ni malaria, watu wanakunywa mseto wanapona. Mpendwa, inapokuja kwako itazame kwa macho yote ya kwamba adui anaweza kaitumia malaria akapata bao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyuma ya yote unayokutana nayo, nyuma ya hiyo changamoto kuna ufalme. Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize, hata niwaruhusu? Endelea kusoma. Baada ya ile sentensi nini kilitokea? Umetoka tu kupokea neno, na aliyelisema si mwanadamu, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walivyoulizwa Bwana ni nani hata tumsikilize, kina Musa wakaendelea kujieleza. Mpendwa, kujieleza kwa adui hakutakupa matokeo, hakutakupa matokeo. Wakaendelea kueleza ya kwamba yule Mungu wa Waebrania aliyeziumba mbingu na nchi ndiye aliyesema. Nini kikatokea?
Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi,
Wakasema Mungu wa Waebrania amekutana nasi.
twakuomba,
Haleluya! Angalia wanafanyaje?
wanamuomba, tupe ruhusa
Tunakuomba sasa uturuhusu.
twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana.
Bwana sifiwe. Oh, hakuna lugha adui anasikia na kuelewa isipokuwa umepigana naye, isipokuwa umempinga, isipokuwa umeachilia nguvu. Bwana sifiwe. Oh, pigo lililomfanya Farao awafukuze ni wakati Jehova aliamua kuinuka na nguvu zake, akasema naanza na miungu yao, na kata vichwa vyao, na kwa hili pigo, oh, hautaomba, hautabembeleza. Atakwambia wewe hautufai, ilikuwaje ukaja huku? Ondoka kwetu, ondoka.
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Ni wakati wa kuondoka na kuangaza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The only language a devil understands, nguvu. Ikiwa hauna nguvu za kupigana, Bwana asifiwe, hautatoka kwenye maisha ulionayo, hautatoka. Na nguvu ambazo Paulo anatuambia ni za kupigana na majeshi, ni za kupigana na falme katika ulimwengu wa roho, ni za kupigana na mamlaka. Hebu endelea sasa. Walipokuwa bado wanamuomba Farao, wanambembeleza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama vile unakuwa unaogopa kwamba labda nikienda kwa upole pole, nisije nikachokoza vita.
Atanipa ruhusa.
Si waga tunasema hivyo. Acha nyamaza, utachokoza vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kuchokoza vita, sisi tunapigana.
Amina.
Bwana asifiwe. Wanaipigia kelele Israeli, oh, umezidisha. Kanuni ya adui akiinua kichwa, usipompiga leo utakutana naye kesho. Leo ukamwona ni simba mdogo, Bwana asifiwe, hawezi kukushambulia. Bwana asifiwe. Oh, utakaporudi mara ya pili, huyu simba mdogo amekuwa simba mkubwa na atakumaliza. Hii alijua Samsoni kwenye safari zake, Bwana asifiwe, ilikuwa Kutana awe ni simba mdogo au mbweha mdogo, anasema nikivuka hivi nikamwacha huyu, nikiwa narudi atakuwa mkubwa. Kwa hiyo dawa ni nini? Awe simba mdogo, hakikisha kwamba unammaliza. Bwana asifiwe. Na Jehova atakupeleka kwenye maisha aliyokukusudia katika jina la Yesu.
Amen.
Anaendelea kusemaje? Hebu ona walivyombembeleza ikawaje?
Kwamba twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tangu au kwa upanga.
Bwana asifiwe. Unakuwa tu labda umelala, Bwana umesema mwezi huu ni wa kuinuka na kuondoka. Bwana asifiwe. Kwako hakuna kufunga, asubuhi umekula, mchana umekula, usiku umekula. Kitu kwenye maombi jamani, nguvu ya wengi, haleluya, ni tofauti na nguvu ya mmoja. Mimi na shughuli nyingi. Bwana asifiwe. Unambembeleza, oh, Bwana amesema ni mwezi wa kuondoka, ni mwezi wa hautatoboa mpendwa.
Amen.
Hautatoka kwa sababu nimekuambia nyuma ya hiyo hali inayokufanya uwe bize, usije kwenye mapambano. Kuna ufalme, kuna wakuu wa anga, kuna mamlaka inatenda kazi, kuna majeshi ya mapepo. Bwana asifiwe. Hebu endelea hapo.
Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao?
Angalia sasa, hawa ndio walikuwa wanachokoza vita. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwamba vipi eti ukimpapasa papasa simba amelala?
Anaunguruma tu.
Mpapase papase, unaweza ukampapasa papasa simba. Bwana asifiwe. Ukimkuta si ni ama zake ama zangu, ya kwamba nashika upanga.
Ama
Bwana asifiwe. Nikimkosa sawa, lakini nitakuwa nimempiga, lakini siwezi mara kumpapasa papasa huku mkononi. Sasa Haruni na Musa wanafanyaje? Tunaomba ruhusa, uturuhusu. Nini kilifuata baada ya hayo mambo? Farao akafanyaje? Akawaambia, kwa nini mnawakosesha watu? Bwana asifiwe. Nadhani hata angeweza kuwacharaza, hata wao wangewacharaza bakora. Haleluya. Kwa nini mnawakosesha watu? Kwa nini mnawaondoa kwenye kazi zao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia kwenye mapambano, tangaza ya kwamba nimeingia kwenye vita. Tutapambana kwa sababu unajua liko jeshi linakupigania.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Walipoichokoza chokoza vita, hebu endelea kusoma kilichoibuka hapo.
Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Kisha Farao akasema, tazameni, watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Na siku ile ile Farao akaamuru wasimamizi wa watu na wanyampara wao akisema, msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya tofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hawa. Kwa hiyo na wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu.
Bwana asifiwe. Angalia alivyo na dharau huyu.
Wapeni hao kazi nzito zaidi.
Wewe unasema neno la Mungu, yeye anasema unafanyaje?
Ni mvivu.
Unampigia kelele. Unaye anatupigia kelele, eti wachawi ndio wanasema hivyo. Bwana asifiwe. Mchawi anatakiwa kukutana na moto. Haleluya. Ya kwamba maombi yako sio kelele, kinachotoka kwenye kinywa chako ni moto. Bwana asifiwe. Haya maombi yanayosema ni kelele, ukiangalia hayawezi kumfanya chochote. Anaweza akaja akakupiga na kofi kabisa. Nyamaza, usitupigie kelele. Lakini ni mchawi yupi anayeweza kuhimili wakati mtu wa Mungu anaachilia moto kwenye kinywa chake? Lazima akimbie.
Amina.
Na matokeo yake ni nini? Mateso yakaongezeka kwao, utumwa ukaongezwa. Kuna watu wamelipokea hili neno na mambo yamezidi kuwa magumu. Kwa nini adui anataka mambo yawe magumu? Hawa watu walipokutana na utumwa mzito wakaanza kumkasirikia Musa na Haruni, ya kwamba afadhali Nao kabla hamjaja na haya mambo ya Mungu wenu, tulikuwa na utumwa angalau mwepesi, lakini tangu mmekuja kuanza kumchokonoa Farao, angalia mambo ambayo tumekuwa nayo. Bwana sifiwe. Ya kwamba umelipokea neno. Bwana sifiwe. Mambo yanakuwa magumu ili uanze kusema huu ni unabii wa uongo, huyu sio Mungu, hapa hakuna kitu, ili uondoke. Mpango wa adui, nyuma kuna ufalme, nyuma kuna wakuu wa anga wanatenda kwa mamlaka, kuna majeshi ya mapepo kuhakikisha hauondoki, kuhakikisha hauinuki, kuhakikisha huchukui hatua kuyaendea maisha ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Angalia Farao alichofanya. Tumeambiwa vita yetu ni juu ya falme na mamlaka. Bwana sifiwe. Farao akawaita wale wasimamizi, akawaambia hivi, nendeni kwa wana wa Israeli. Walikuwa wakisaidiwa kupewa majani ili wafyatue. Sasa hivi wakatafute majani na hesabu ya matofali ibaki ile ile. Na hawa wasimamizi wakaenda kwa wana wa Israeli, wakaambiwa tumepewa neno na Farao na ndivyo itakavyokuwa. Ni nini? Kulikuwa na mamlaka inayotenda kazi. Hawa wasimamizi wanachukua maneno ya Farao kwa sababu sio maneno matupu. There is an authority inayoyafanya yale maneno yaweze kutekelezwa. Ya kwamba hata kwenye maisha yako mpendwa, usipojua kwa nini mchawi anakushambulia, kwa nini wanakuzuia kwenda, wanatenda kazi chini ya mamlaka kamili. Na ndio maana Paulo anasema vita vyetu sisi ni juu ya falme na mamlaka, ya kwamba lazima utambue you have a higher authority, ya kwamba umepewa mamlaka iliyo kubwa, na ili mamlaka iweze kudhihirika until umeweza kuitumia. Unaweza ukawa na mamlaka, lakini usipoitumia ukawa hauna tofauti na asiye na mamlaka. Bwana akupe ufahamu katika jina la Yesu, ya kwamba iko mamlaka inayotenda kazi kwenye ufalme wa giza, na ndio maana Bwana hakukuacha bila mamlaka, na wewe akakupa mamlaka ya kwamba ukawa na ufahamu wa kuitumia.
Amen.
Oh, kila vizuizi vinavyokuzuia lazima vikuachie katika jina la Yesu.
Amina.
Hawa wasimamizi, hawa wachawi wanaokujia, iko mamlaka. Hawa wasimamizi walikuwa wamepewa maagizo. Unaweza ukapambana nao sana wao, lakini wao wanatenda kwa mamlaka. So usipoivunja hii mamlaka kwa mamlaka kubwa ulionayo, Bwana asifiwe. Usipojua kuitumia mamlaka ulionayo, haleluya, hautafika mahala Bwana amekukusudia kufika. Unaweza ukapambana na wachawi mpendwa, leo na kuongezea na hii, huyu mchawi anatenda kazi kwa mjibu wa mamlaka, na wewe una mamlaka. Tumia mamlaka yako kudhoofisha mamlaka inayomwezesha mchawi kukushambulia na hata kuwa na nguvu kwako,
Amina.
hata kuwa na nguvu kwao. Kwa hiyo kulikuwa na mamlaka inatoka kwa Farao, na kwa Farao sio Farao, ni miungu. Na ndio maana wakati Mungu analitoa taifa la Israel kwenye nchi ya Misri, kwenye Kutoka 12, anasema usiku ule nitaachilia hukumu kwa miungu yote ya Wamisri. Manake nyuma ya huu utumwa hakukuwa na Farao kama Farao, kulikuwa na miungu ya Wamisri iliyokuwa imekubaliana na kuweka shauri la pamoja ya kwamba watu hawa kamwe hawataondoka kwenye nchi yetu, watatutumikia maisha yao yote, until Mungu aliye Mungu wa miungu alipoamua kuihukumu ile miungu. Oh Baba, akupe hii mamlaka katika jina la Yesu. Kila miungu inayosimama kinyume nawe, tunaachilia hukumu ya Jehova katika jina la Yesu.
Amen.
Ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuangaza, ni wakati wa kuyaendea maisha ambayo Mungu ameandaa.
Amen.
Na tunapokwenda kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu viwili nimevizungumza ili kuweza kwenda kwenye maisha ambayo Mungu amekuandalia. Cha kwanza ni lazima kuchukua hatua.
Na cha pili, lazima kupambana. Nimekuambia kwa nini uchukue hatua, nimekueleza kwa nini upambane. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunakwenda kuingia kwenye maombi ya kwamba ni muhimu, ni lazima uchukue hatua. Na ili uchukue hatua ni muhimu ujue ni hatua gani unaotakiwa kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine hatua anayotakiwa kuchukua ni kuongeza kiwango chake cha maombi. Na kwake huyu katika kuongeza kiwango cha maombi anaingia kwenye maisha ambayo Mungu amemkusudia. Kwa mwingine, ili kuondoka na kuangaza, kuna mambo fulani, kuna mwenendo fulani, kuna tabia fulani anatakiwa kuachana nayo. Na anapoachana nayo anakuwa amechukua hatua. Kwa mwingine liko jambo unalotakiwa kulifanya, yuko mtu unatakiwa kumwona, kuna hali unatakiwa kuianza, kuna mahala unatakiwa kwenda, na kwako wewe unakuwa umechukua hatua. Na tunakwenda kumuomba Roho Mtakatifu jioni ya leo. Kuna mwingine anajua anatakiwa kuchukua hatua, lakini pengine amefungwa ni hatua gani achukue. Yuko Roho Mtakatifu. Natamani tukatumie macho yake jioni ya leo. Natamani tukatumie akili yake. Natamani tukatumie ufahamu wake. Kuna wakati unamwambia Roho Mtakatifu, mambo jinsi yalivyo yameendelea kwa muda mrefu, hata sijui ni kwa namna gani natakiwa kutoka. Ninachojua natakiwa kutoka, nichukue nini sijui. Oh, naiomba akili yako inisaidie, ninaiomba macho yako yanionee, ninaiomba hekima yako iniongoze, ninauomba ufahamu wako unisaidie. Kwa mwingine unachohitaji ni maombi hayo tu, na kwa sababu yeye ni mwaminifu, na kwa sababu yeye anataka utoke mahali ulipo, atakuonea, atakupa wazo, ataachilia kibali, atafungua milango. Kwa mwingine ni pesa tu fulani anahitaji, na akiipata hii pesa anaingia kwenye maisha mengine. Tunakwenda kumuomba jioni ya leo, kwa sababu ni wakati wa kuondoka, kwa sababu ni wakati wa kuangaza, kwa sababu ni wakati wa kuingia kwenye maisha ambayo Mungu ametuandalia, na ninajua yupo kuachilia kila msaada tunaohitaji ili tuweze kutoka mahali tulipo. Tunapokwenda kuomba, Bwana sifiwe, ya kwamba sijui ni nini. Yawezekana maombi, aina fulani ya maombi itakuingiza kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Inawezekana ushirika wako na Mungu uko chini na haujatosha. Anachohitaji ni kuongeza tu ushirika wako na yeye. Anachohitaji ni kuongeza neno ndani yako. Anachohitaji ni kujidhabihu kwa ajili yake. Kwako wewe ni kuchukua hatua. Bwana sifiwe. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya kuchukua hatua, tunajua yuko anayetuzuia kuchukua hatua. Haleluya. Tunajua iko miungu, iko asili yako, wako wakuu wa anga. Haleluya. Wametanda kwenye anga, wanazuia kila unapochukua hatua, hatua haileti matokeo. Jioni ya leo, kwa sababu ni mwezi wa kuondoka na kuangaza, tunatuma salamu kwao yeyote aliyesimama, yeyote anayezuia, tunamwendea kwa upanga wa Jehova na kwa nguvu ya Bwana. Watu wa Mungu watakwenda mahala Bwana amewakusudia kwenda. Naomba usimame kwa miguu yako. Sijajua ni wapi ulipo. Roho Mtakatifu akupe kujua ni nini unachohitaji. Roho Mtakatifu akupe kujua. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akuwezeshe mwezi huu, yanayotakiwa kutendeka ndani ya mwezi huu, Mungu akupe neema ya kuyatenda. Haleluya. Ni wakati wa kuondoka, ya kwamba by fire by power lazima kuondoka, kama walivyosema wale wakoma, tukibaki hapa tutakufa, afadhali tufe tukiwa tunapambana.
Huwaga ni kifo cha heshima. Wanaokufa kwenye mapambano huwa wanapewa medali kuliko anayekufa amejifungia, kuliko anayejinyonga, kuliko anayekufa amelala. Bwana asifiwe. Vyote ni vifo, lakini ni aina mbili ya vifo. Tunakwenda kufa kifo cha heshima, ikiwa itatulazimu kufa wa ile fighting, oh, na ijulikane ya kwamba walikufa wakiwa kwenye mapambano. Samsoni akasema hapana, I've been humiliated enough, nimeaibika sana, nimetumikishwa sana, nimetobolewa macho, ndio wamenipeleka nisikotaka, ndio wameharibu kusudi kwenye maisha yangu. Akasema mara hii Bwana, mara hii tu ni mara moja tu, na ikajulikana ya kwamba sikufa kifo cha kawaida. Akasema nisaidie mara hii, na kifo alichokufa wakafa wengi kuliko ambao waliwahi kuwaua wakati akiwa hai, na kifo chake kikawa tofauti. Tunakwenda kuomba katika hayo maeneo mawili. Ni wakati wa kuondoka, ni wakati wako, it is your time kuchukua hatua kwenda kwenye maisha ambayo Mungu ameandaa na yupo kwa ajili ya kukusaidia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuomba katika hayo maeneo mawili, na wala usiogope, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anayetupigania ni Mungu mwenyewe. Ndiyo ujasiri tulio nao, ya kwamba mahali ulipo, mahali umestack, mahali maisha yako hayasogei, kila unachokifanya hakiendi, tambua ipo nguvu inayozuia. Tambua wako wakuu wa anga wanaozuia, wako wakuu wa giza wamekanyaga mahali ambapo huwezi kutoka. Yapo mapepo ambayo yametangaza kukumiliki na kukushikilia ya kwamba hutakaa usogee. Tambua ya kwamba ipo nguvu ambayo imetangaza ya kwamba wewe ni wa hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini vita ya kwanza ni kuchukua hatua. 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 Hakuna kukubali kubaki mahali ulipo. Hakuna kukubali kwamba mimi ni wa hivi. Hakuna kukubali mimi ndugu zangu ni wa hivi, ukoo mzima ukoje, familia yote ikoje. Hayo mambo hayakuhusu wewe. Umeungwa na ukoo wa Kristo, mambo yako ni mapya, na mambo aliyokupangia Mungu wala sio ya ukoo wako. Wewe Mungu amekukusudia kivyako, na mambo yako kivyako, na mpango wako na maisha yako Mungu ameyachora kwenye kiganja chake. Na maisha yako hayategemei ukoo wala historia yako ya kwamba ikoje. Yapo mambo mapya Mungu aliyoyaandaa kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Hebu inua mikono yako juu tumwambie Bwana jambo. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nimejifunza na nimetambua ili kuondoka na kuangaza ni lazima kuchukua hatua, ni lazima kupambana. Jioni ya leo, jioni ya leo ninakuja kwako nikiomba msaada, nikiomba msaada ili niweze kuchukua hatua. Ninaomba Roho Mtakatifu uniongoze na kuniangazia. Ni hatua gani nichukue? Ni maombi gani nifanye? Ni dhabihu gani nitoe? Ni sadaka gani nitoe? Ni mambo gani nifanye? Ni mtu gani nimuone? Ni mahali gani niende? Ni biashara gani nifanye ili niweze kutoka mahali nilipo? Jioni ya leo, jioni ya leo ninauomba msaada wako, ninauomba msaada wako, ninauomba msaada wako. Sema na maisha yangu juu ya hali yangu, maana zinatofautiana na wengine. Hebu omba kwa maneno yako, muombe kulingana na hali yako, maana tunatofautiana sana. Kuna watu hatua yao ni maombi tu, kuna watu hatua yao ni kuchukua hatua, kuna watu hatua yao ni ujasiri tu, kuna watu hatua yao hawajui cha kufanya. Hebu nenda ukipeleka hali yako mwenyewe kwa Mungu, maana unajijua ni jambo
Kwake hajawahi kumwacha mtu anayetafuta msaada. Kama unaitafuta msaada kwake, ni lazima atakupa, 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 katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Omba tu, omba, omba mbele za Mungu. Omba tu, omba neema, omba neema ya kujitoa zaidi. Pengine ni uvivu, pengine ni kujihurumia, pengine ni hofu, pengine ni wasiwasi, pengine ni historia inakusumbua ya kwamba fulani alishindwa, ya kwamba nani alifeli, ya kwamba jambo hili haliwezekani. Lakini jioni ya leo, jioni ya leo, Roho Mtakatifu yupo kukusaidia, yupo kukusaidia, yupo kukusaidia. Omba tunamwambia Bwana nisaidie mara hii, e Bwana, ninaomba ukaniangazie, maana nitakapochukua hatua kwa maelekezo yako itakuwa ni hatua sahihi, itakuwa ni hatua sahihi, itakuwa ni hatua ambayo itanipa matokeo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu tunajua yupo anayetupinga, kwa sababu tunajua yupo anayezuia, na kwamba hatua zetu zinakuwa nzito. Jioni ya leo tunaenda, jioni ya leo tunakwenda kukataa kila vikwazo. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila vizuizi vinavyonizuia katika kuchukua hatua, kila hofu, kila wasiwasi, kila historia mbaya, kila historia mbaya inayonizuia kuchukua hatua, kila mizimu, kila asili inayonirudisha jioni ya leo, jioni ya leo ninaitangazia, mbingu na zisikie, ardhi na isikie, kuzimu na isikie, ya kwamba ninaondoka na kuangaza sawa na neno la Bwana katika Isaya 60 na mstari wa kwanza, ya kwamba ninaangaza, ya kwamba ninaondoka, kila vikwazo viachie kwa jina la Yesu, kila vizuizi viondoke kwa jina la Yesu, kila vikwazo na viondoke kwa jina la Yesu, kila vizuizi, kila adui zangu wanaonipinga katika kuchukua hatua, ninatangaza waondoke kwa jina la Yesu. Kila minyororo iliyonifunga na idondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sanda iliyofunga maisha yangu ili nisitoke mahali nilipo, ifunguke kwa jina la Yesu, ifunguke kwa jina la Yesu. Kila kamba zilizofunga mikono yangu, zilizofunga miguu yangu, zilizofunga akili yangu, iachie kwa jina la Yesu, zikatike kwa jina la Yesu. Hebu zikate kwa damu ya Yesu, kata kwa moto wa Roho Mtakatifu, kata kila kamba, kata kila minyororo iliyofunga miguu yako isitoke, iliyofunga mikono yako isichukue hatua. Kata kwa damu ya Yesu, kata, kata kwa damu ya Yesu, ikate kwa moto, ikate kwa moto, kata tu. Unaona kama hakuna kinachokatika, lakini katika ulimwengu wa roho kuna minyororo ya umaskini, kuna minyororo ya magonjwa, kuna minyororo ya laana, kuna minyororo ya mateso. Inakudondoka, inakudondoka. Wewe kata tu, kata iondoke, maana sio wewe unayekata, bali ni malaika walioshuka kutenda kazi pamoja nasi, kuondoa kila uzito, kuondoa kila utumwa. Wewe kata tu kila hali inayokuzuia, wewe ikate kwa upanga, ikate kwa moto, kata, kata kila laana, kila mateso ya kwenye familia, kila asili inayokuzuia, kila adui wanaokufuatilia, kata kila mnyororo, vunja madaraja wanayoyatumia kukufuata kwa jina la Yesu. Kata, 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 wala kisisalie chochote. Kata katika mikono yako, kata katika miguu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila namna ya mafatilizi na ikata kwa jina la Yesu, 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 na ikata kwa jina la Yesu. Riko tepokosite renderewerekosaite. Wewe kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila laana, kila mafatilizi, kila asili.
La Yesu, katika kwa jina la Yesu, kila laana, kila mafatilizi kwenye huduma toka kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, kata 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 kwa jina la Yesu, kata kila mafatilizi, kata kwa jina la Yesu, kata kwa moto, kata kwa upanga, kata kwa upanga, kata kwa upanga, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila namna ya mafatilizi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kinachofuatilia maisha ya wana wa Mungu, chochote kinachokwamisha kazi za mikono yao, chochote kinachokwamisha uchumi wa watu wa Mungu, chochote kinachozuia huduma zisiendelee, chochote kinachozuia familia zisistawi, chochote kinachokwamisha ndoa za watu wa Mungu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, minyororo hiyo ikatike, minyororo hiyo ikate, mateso hayo yakate, laana hizo zikate kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Kila vikwazo viondoke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kata, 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 ondoa, kata, kata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu tumeambiwa cha pili dawa ni kupambana. Ili kuweza kusogea, ili kuweza kuangaza, ni lazima kupambana. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja sawa na neno lako katika Waefeso, katika kitabu cha Waefeso, katika kitabu cha Waefeso. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Waefeso 6:12 ya kwamba vita vyetu, kwamba kupambana kwetu sio katika damu na nyama, bali katika wakuu wa giza, katika falme, katika mamlaka, katika pepo wabaya. Kila pepo wabaya wanaonyemelea maisha yangu, wanaofuatilia familia yangu, wanaofuatilia kazi yangu, kila wakuu wa giza waliokalia uchumi wangu, waliokalia familia yangu, wanaotesa ndoa yangu, wanaofuatilia watoto wangu, kwa jina la Yesu ninawaendea kwa moto, ninawaendea kwa radi, ninawaendea kwa jina la Yesu, ninawaendea kwa damu ya Yesu, ninawachinja kwa upanga, ninawachinja kwa upanga, mapepo wote ninawateketeza kwa upanga, wakuu wa anga, upanga unawahusu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wafalme wote katika ulimwengu wa roho ninawaendea kwa upanga, ninawakata kwa upanga, wakuu wa giza, upanga huo kwa jina la Yesu, kata, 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 maana wanatesa maisha yako, kata, kata, kata kazi zao zote, mahali wanakukwamisha, mahali wanakufuatilia, kata kwa upanga, kata kwa upanga, chinja kwa upanga, kwa jina la Yesu. Kata njia zao, kata kazi zao, kata maajenti wao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maajenti wote, maajenti wa kipepo, maajenti wa kichawi, maajenti wa kipaganga, maajenti wa kushirikina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kata, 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 kwa jina la Yesu, chinja kwa upanga, maana mapambano yetu ni katika ulimwengu wa roho. Nenda katika ulimwengu wa roho, kata, kata kwa upanga, kata, kata kwa upanga, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninaitisha jeshi la malaika litakalosimama nami katika kila hatua nitakayoichukua, watakaonisaidia katika kupambana kwangu. Sitapambana peke yangu, nitapiganiwa na jeshi la Bwana. Sitapigana mwenyewe, nitapiganiwa na jeshi la Bwana. Sitahangaika mwenyewe, jeshi la Bwana litanipigania katika jina la Yesu. Hebu tangaza na kualika jeshi la Bwana kwenye vita yako. Lialike jeshi la Bwana kwenye mapambano yako. Liite jeshi la Bwana mahali ambapo Unapambana. Liite jeshi la Bwana mahali unataka kuchukua hatua. Liitishe jeshi la Bwana. Waitishe jeshi la malaika. Itishe jeshi la malaika kwenye kila hatua. Itishe jeshi la malaika. Itishe jeshi la malaika ya kwamba hautaenda mwenyewe, ya kwamba hautatembea mwenyewe, ya kwamba hautafanya mwenyewe. Kwa jina la Yesu, ita jeshi la malaika. Mwambie Bwana, wale malaika walioandaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunisaidia, lile jeshi la malaika lililoandaliwa kwa ajili yangu, ninawaita waje, ninawaita njoo, ninawaita njoo, ninawaita njoo, ninawaita njoo, ninawaita njoo, maana peke yangu sitaweza. Ninaita jeshi la malaika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na sasa kama jeshi limekuja, na sasa kama jeshi limeachiliwa, na sasa kama jeshi limeachiliwa, tunakwenda kuzibariki hatua zetu, tunakwenda kuzibariki hatua zetu. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kila hatua nitakayochukua katika biashara yangu, katika kazi yangu, katika huduma yangu, katika maombi yangu, katika kujidhabihu kwangu, kila hatua nitakayoichukua itakuwa na matokeo, itakuwa na matokeo. Kila hatua nitakayoichukua itakuwa ni hatua ya kimungu, itakuwa ni hatua ya kimungu, sawa na hatua zilizochukuliwa na wakoma, ukavisikizisha kwa jeshi la Waashami, kama vishindo vya magari, kama vishindo vya farasi, kama vishindo vya magari. Na hatua nitakazozichukua ndizo zitakavyosikika kwa adui zangu, kwa adui zangu. Kila hatua yangu ndogo itakuwa kubwa, itakuwa kubwa, itakuwa kubwa kwa jina la Yesu. Hebu tangaza namna hiyo, tangaza juu ya hatua utakazozichukua, tangaza na kuita uwepo wa Mungu kwenye kila hatua, tangaza na kumwambia Bwana ukawe pamoja nami, ninakusudia kuchukua hatua hii, ninakusudia kwenda kumuona fulani, ninakusudia kuanza biashara fulani, ninakusudia kufanya hili, ninakusudia kufanya hivi, ninakusudia kufanya hivi. Lakini katika hatua hizo Bwana zikawe maradufu, zikasikike kama vishindo vya magari, vikasikike kama vishindo vya farasi, vikasikike kama vishindo vya jeshi kubwa. Omba, omba, omba na kumwambia Bwana ya kwamba kila hatua nitakayoichukua Bwana ukaizidishe maradufu. Kila hatua nitakayoichukua Bwana ikazae faida kubwa. Kila hatua nitakayoichukua Baba ikalete matokeo makubwa. Kila hatua nitakayoifanya Mungu ikawe na matokeo makubwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hatua zangu hazitakuwa bure, hatua zangu hazitakuwa bure, hatua zangu hazitakuwa bure. Zitakwenda kuzaa matunda, zitakwenda kuzaa matunda, zitakwenda kuzaa matunda, zitakwenda kuwa na matokeo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hatua zangu hazitakuwa bure, hatua zangu hazitakuwa ndogo, hatua zangu zitakuwa na matokeo, hatua zangu zitakuwa na matokeo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi. Amen, amen. Hebu mwadhimishe kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Mambo ni sawa sawa. Ni lazima tumalize kwa ushindi, ni lazima tuvuke. Kuna mahali adui anatuchezea, kuna mahali adui anatuchezea ya kwamba hata jambo ambalo ni la kawaida sana kwa wengine, wengine wanafanya wanafanikiwa, lakini kwa watu wa Mungu inakuwa ni hatua nzito na ngumu sana, kwa sababu adui anafurahia tu akuone kwenye dhiki, kwenye mateso, kwenye shida, kwenye machozi, kwenye huzuni, na Mungu asionekane kama ana nguvu. Lakini tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Ni lazima Mungu wetu awe ni Mungu anayeweza. Ni lazima Mungu wetu awe ni Mungu anayeponya. Ni lazima Mungu wetu awe ni Mungu mwenye Kila kitu kwa jina la Yesu, na ikawe kwako katika jina la Yesu. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Tunakataa unyonge kwa jina la Yesu. Tunakataa fedheha kwa jina la Yesu. Tunakataa kuinamishwa kwa jina la Yesu. Tunakataa kila udhaifu kwa jina la Yesu. Tunakataa kila hali isiyofaa kwa jina la Yesu. Tunakataa magonjwa yote kwa jina la Yesu. Tunakataa dhiki na umaskini kwa jina la Yesu. Haiwezekani watu ambao Mungu wetu anamiliki kila kitu, halafu ni watu tunaoinama na kunyong'onyea, wanyonge, tusio na ujasiri kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi. Tunatangaza hivi, iwe jua iwe ni mvua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunakwenda kumiliki miliki zetu. Tunakwenda kuipokea ahadi ya Bwana. Tunakwenda kuipokea ushindi tulioahidiwa katika kila eneo. Ukapokea ushindi kwa jina la Yesu. Ukapokea ushindi kwa jina la Yesu. Ukapokea ushindi kwa jina la Yesu. Usiitikie kinyonge. Unajua ni nini? Mungu hahitaji mjomba wako awe na kitu ili akusaidie. Mungu hahitaji shangazi yako aliyeko juu kule ili akukumbuke. Mungu anakutaka wewe jinsi ulivyo. Yeye huwainua wanyonge kutoka mavumbini. Yeye huwatoa watu wasio na baba. Yeye ndiye baba yao. Yeye ndiye refari wao. Yeye ndiye mfadhili wao. Hakuna chochote Mungu anachokihitaji anakitegemea ili kukusaidia. Bwana asifiwe. Anakuhitaji wewe tu umlingane na Mungu afanye jambo kwako. Bwana asifiwe. Na tumejifunza, na huu mwezi ni wa kuchukua hatua. Jambo lolote lililokuwa haliwezekani, jambo lolote ulilokuwa na hofu nalo, jambo lolote lililokuwa haliwezekani, huu mwezi tumetangaza ni lazima yote yafanyike. Na tumesema hivi, jambo lolote kama unaona pia linakuwa ni gumu, saa nyingine vita ya mtu mmoja inaweza ikamwelemea mtu. Njoo tumlilie Mungu pamoja. Tuko hapa kila siku, kila siku kwa huu mwezi mpaka tarehe ya mwisho ya mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unaona huwezi kukibeba mwenyewe, njoo tumlilie Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza kuketi mahali tulipo na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ratiba hii ya neno pamoja na mafundisho ya neno la Mungu na maombi ambayo tumefanya, kwa sababu hakika sio maombi tu, bali ulikuwa ni uumbaji. Ni maombi yaliyokuwa yanaumba vitu katika ulimwengu wa roho na kufanya mambo yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru wewe ambaye umeshiriki pamoja nasi kwa kuja mahali hapa, lakini pia hata wanaotufuatilia kupitia Promover TV, tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Tunaishukuru timu ya Promover yote pia ambayo leo imewakilishwa na Devi mahali hapa. Mungu awabariki sana kwa kukubali kufanya kazi pamoja na sisi. Najua watu wengi na sehemu mbalimbali wanafuatilia na taarifa tunazipata, nasi tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Mungu awabariki sana watu wa Promover TV. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Fumba macho yako sasa tunapoomba kuahirisha ratiba hii. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wa uweza kwa sababu unatosha na unaweza. Neema yako, baraka zako zikaambatane na watu hawa, e Bwana. Watu wako mahali popote walipo, walioko mahali hapa e Bwana, na wale wanaotufuatilia kupitia channel ya Promover, wote tunatamka baraka kwa ajili yao. Neema yako Mungu wa majeshi, neema ya kuchukua hatua, neema ya kuongaza, neema ya kuondoka na kuangaza ikawe juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, ninatangaza kuondolewa vikwazo katika maisha yao. Ninatangaza wepesi katika njia zao. Ninatangaza baraka katika uchumi wao. Ninatangaza baraka katika afya zao. Ninatangaza neema katika ndoa zao. Ninatangaza uzima katika afya zao. Ninatangaza kuinuliwa katika maisha yao. Ninatangaza ushindi kwenye kila jambo wanalolifanya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa uzima, wanapoondoka ukaende pamoja nao. Baraka zako zikawatangulie, ulinzi wako Bwana ukawe pamoja nao katika nyumba zao, wasipungukiwe.
Chochote, hatua zao zisisogezwe na yeyote. Baba, zikaonekane na ushindi katika kila jambo, kwa kila hatua wanayoichukua. E Bwana, ukatende kama ulivyofanya kwa wale wakoma. Hatua zao Mungu zikawe ni vishindo vyako, hatua za kiungu zikaonekane katika kila hatua yao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi Bwana kwa maisha yao. Acha ukawapatie shuhuda katika kila jambo, wakakutukuze na kukufurahia katika maisha yao, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu waseme amina. Amina yenye afya. Mshangilie Mungu kwa makofi mengi, mshangilie Bwana kwa makofi mengi, mshangilie Mungu kwa makofi mengi zaidi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.